Mkurugenzi wa idara ya huduma za wanawake jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania, Bi Elizabeth Masele, amesema ifikapo tarehe 1 ya mwezi wa 11 idara itaendesha mkutano mkubwa wa Injili utakaorushwa na vyombo vya habari vya kanisa.
Idara ya huduma za wanawake katika jimbo letu lina miradi mikubwa mwaka huu, na mradi wa kwanza ni mradi wa mkutano wa Injili ambao tunatazamia kufanya mwezi Novemba kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 31. Mkutano huu umelengwa kuwafikia watu wote, maana ni agizo la Yesu, enendeni ulimwenguni kote kuwafanya watu wote kuwa wanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo tumealika wanawake wote toka makanisani katika jimbo hili wahusike katika mradi huu kuchangia kwa ajili ya kufanikisha. Mahubiri haya yatarushwa kwenye redio zetu Morning Star pamoja na Rock FM, na tumepangiwa vipindi maalum kwa ajili ya mahubiri haya. Mahubiri yatafanyika usiku, yatarushwa usiku muda wa saa 2:30 mpaka saa 3:30.
Tumejipanga kwa ajili ya kuendesha huo mkutano kwa njia ya redio. Na hivyo basi tumejipangia kuchangisha michango, kila mwanamke aweze kutoa mchango kwa ajili ya kufanikisha huo mkutano. Na pia tumejiandaa kwamba kama wana wa kike tunahamasishana makanisani kwetu, kila watu katika makanisa yao kwa ajili ya kuandaa huo mkutano. Na katika kukusanyika kwetu tunajipanga namna ya kuweza kuwafikia wengine kupitia katika huo mkutano.
Nimezungumza na mratibu wa idara ya huduma za wanawake kanda Morogoro, Bi Neema Tuvako, naye amesema mkutano huo umemlenga kila muumini wa rika zote, hivyo ni vyema kuanza kufuatilia.
Malengo yetu ni kuhakikisha kwamba tunawaambia ulimwengu kwamba Yesu anarudi, na theme yetu ya mkutano inasema ujasiri tunapokaribia nyumbani. Tunatamani kwamba kila mwanadamu, kila mwenye nafsi aweze kupata ujasiri licha ya changamoto za maisha na mambo, wengine wanasema mambo ni magumu na nini, lakini katika neno la Mungu kuna tumaini ambalo watakaposikia kwa kweli na hakika litawapa ujasiri wa kusonga mbele.
Rai yangu ni kwa washiriki wote, maana mkutano huu unadhaminiwa na wanawake, lakini tunawalika hata wanaume wenye nia njema kushikamana pamoja nasi kwa ajili ya kufanikisha mkutano huu. Karibuni tuweze kusapoti kazi hii na Injili iweze kuwafikia watu wote ndani ya Tanzania na hata nje ya Tanzania.
Mbali na mkutano huo, idara ya huduma za wanawake wanao mradi mkubwa wa kiwanja ambao utawasaidia kuanzisha shughuli mbalimbali za kiuchumi ambazo zitawasaidia wao binafsi na kanisa kwa ujumla.
Ni shamba kubwa ambalo lilinunuliwa muda mrefu. Tunazo ekari 47 kule Bagamoyo, eneo la Kidomole. Shamba hili lilikusudiwa kuweka miradi mbalimbali na idara ya huduma za wanawake. Ni mahala ambapo kutakuwa ni kituo cha uinjilisti. Na ninapoongea nanyi sasa hivi tayari tuna mambo kadhaa ambayo yameshafanyika. Business plan tayari imeshawekwa vizuri. Mambo ya fedha, makisio ya mradi huo tayari yameshatengenezwa na wataalamu, lakini pia mikataba ya mradi tayari wanasheria wameshaiweka vizuri. Ramani, ule mchoro tayari tunao, umechorwa tayari na wataalamu, na sasa hivi tunashughulikia hati ambayo kufikia mwisho wa mwezi huu wa Septemba tayari tutakuwa na hati miliki ya shamba hilo kutoka katika ofisi za ardhi pale Bagamoyo.
Idara ya huduma za wanawake imetoa wito kwa waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato kuwa wamoja katika kujitoa na kushiriki katika kufanikisha miradi hii. Kutoka ofisi za jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania ECT, mimi ni Baraka George, Mbiu ya Kusini.